Wananchi waliokuwa wanajua kwamba hii serikali letu wanapiga nduru.
Somali.
Huwezi kuwa rais na unafanya biashara ya mahindi. Huwezi kuwa rais na umelima mahindi. Wale Wakalenjin marafiki zetu watauzia nani mahindi, ndugu wetu? Mr. Rais, wale marafiki zetu ambao ni Wakalenjin watauzia nani mahindi? Ukifungua mambo ya biashara, marafiki zako wanauza mahindi, wanauzia serikali. Wale Wakalenjin watauzia nani mahindi? Enough is enough, bwana rais. Hatuki kuambia kwamba hatukipandisha ukiteremsha unga sasa tuko sawa. Mr. Rais, hatuko sawa na tuko sawa na tutakubali. Afadhali upange njama ya kutuua sisi wote, panga njama ya kuangamisha Wakenya wote, si kabila, sio dini. Saa hii hatuna Mkalenjin, hatuna Mkikuyu, hatuna Mjaluo, hatuna Mluhya. Sisi wote mbinu moja, nia moja. Lazima rais na timu zake wang'ooke na waende.
Waende.
Enough is enough.
Yes.
Serikali la gani unaniambia mimi ati nitoe kitambulisho 1000? Kwani akili yangu niko na akili pungwani? Wewe ni rais aina gani? Ana una hata hutu. Wewe ni rais aina gani? Unaongoza wanyama rais, ana umuongoza bwana wanadamu? Yaani hamuna utu. Hata Moi alikuwa dikteta. Watu wengi wameangamia kwa Moi, lakini Moi hakuwa anatudhulumu bila rais anatudhulumu. Haijawahi fika kiasi. Tunajua yale ilifanyika ndani ya serikali ya Moi, akina Nicholas Biwott the tall man, lakini haikufika wakati mwananchi ya kawaida inakanyagwa shingo na bado analeta 9 by 9 anawekelea kichwa na bado analeta simiti kilo 50 anawekelea kwa mguu. Haiwezekani ndugu yetu, haiwezekani. Nikipata mtu anasema yeye ni mtu wa UDA, huyu mtu ni ng'ombe, tena akili yake ni kama ya kuku.
Ako na mkia refu.
Akamuliwe, akamuliwe.
Tutamfukuza hapa Jacaranda, tutamfukuza.
Na mkia refu. Na mguu nne.
Hii Kenya imefika wakati ukabila ambayo Mr. Rais ametumia na timu yake tukataa.
Tumekataa
Tumekataa
Sisi wa Kenya damu moja, nia moja, mienendo moja. Mahali imefika tutamung'oa William Ruto kama wananchi.
by force.
Haiwezekani Mr. Rais.
bila baba,
Hatutaumia, tutaendelea kuumia.
Haiwezekani Mr. Rais, uniambie nikipostesha kitambulisho yangu nilipe 2000. Unless mimi ni mjinga, siwezi lipa.
Yeye ninunue simu.
Afadhali nikae bila ID.
Sinajua mahali Huduma Center iko. Wakikataa tutang'oa Huduma Center Kenya. Kwani sisi ni mali zetu,
na si
Tutatembea na photocopy.
tax zetu.
tafadhali.
Tutatembea na photocopy.
My friend, Bwana Rais, mahali umetufikisha tutakubali. Hatutakubali Bwana Rais. Afadhali mahali umetufikisha kwa kuta. Hii mahali imefika. Tafadhali. Unless rais, kama hutaki kukuwa rais wa Kenya ama Kenya, enda Marekani. Hatuwezi kubali. Hatuwezi kubali ati sijui marriage certificate 50,000. Ni nani alikuambia Wakenya wanataka kuoa? Ni nani?
Hatuoleki.
Ni nani alikuambia tunataka marriage? Hatutaki marriage certificate. Tunapeleka wanawake wapi?
Bibi atakula nini?
Tunaenda kulisha nini? Mchanga. Hatuwezi lipa rent. Hatuna ajira. Hatuna chochote. Na baada huna hibu Mr. Rais. Ati kitambulisho 1,000. Ukitaka kureplace 2,000. Marriage certificate 50,000. Sijui takataka ya visa. Hatusafiri. Tuko tayari kukufa ndani ya Kenya yetu na tuko tayari kufanya vyovyote ili Mr.
Anatupimia mpaka mapenzi, anatupimia mpaka mapenzi,
Rais ajue kwamba haki na nguvu iko kwa mamlaka ya wananchi. Mr. Rais, jenga gereza ya kutosha.
pimia mapenzi
Kama gereza toshi, Mr. Rais, nunua risasi ya kutosha ya kuua Wakenya wote.
kabisa
Raundi hakuna pinzani, hakuna serikali. Sisi Wakenya tumekubali kukufa ili tukomboe Kenya yetu.
kabisa.
Hatuwezi watu wachache wamekaa kwa grupu na wanataka kuangamiza Kenya. Tumekuwa na Moi, hii haikuwa inafanyika. Kibaki amekwepo, haijafanyika. Uhuru ambaye mmesema ni mlevi amekwepo, haijafanyika. Kwa nini Mr. Rais wewe unataka kutukandamisha? Ati watu wakiongea nyinyi ni wabaya. Afadhali tutafute walevi tuchague kuliko pasta.
Kuliko pasta.
Afadhali tuchague mlevi kuliko pasta. Tumechoka na serikali ya pasta.
Hautatuangamiza tukiangalia
Hautatuangamiza kwa sababu wewe ni pasta.
Devil worship.
Mambo ya pasta tumekataa.
Tumechoka na huyu pasta Bonoko.
devil worshipper.
Afadhali tutafute mlevi mahali fulani tuchague.
Afadhali
Afadhali tutafute mganga tuchague.
Heri mlevi
Yes.
Heri mlevi
unayemjua kushinda pasta umjui.
heri
kuliko pasta.
Sabuni.
dynasties, heri dynasties.
Hey, afadhali serikali ya wadosi kuliko serikali maskini.
Yeah.
Ah, ya maskini.
Serikali ya wadosi kina Uhuru Kenyatta tulikuwa hatuko tunaumia hivi. Ukifanya kazi wiki moja, ukikaa wiki moja uko safe.
Yes.
Hii serikali ya wakora gani?
Ya boda boda.
Boda boda gani? Mr. Rais William Ruto, tafadhali, tafadhali Mr.
Ya stima.
Rais, tafadhali, tafadhali.
Tafadhali, kama kuna uko na deni ya watu waliokuibia kura, jitokeza tupe paybill tukulipie. Wakenya milioni 50 imetosha kulipa mia mia na tukulipie hiyo deni utoke kwa kitu uende nyumbani.
History Na utoke kwa kiti.
Leta paybill tukulipie deni yako, enda nyumbani Mr.
Tubaki na amani, tuweze kukula bila stress.
Rais. Wachana na Wakenya. Wakenya sisi tumechoka na Wakenya tujiamuke, tuambie Mr.
Watoto wetu watakosa kwenda shule.
Rais enough is enough.
Is enough.
Kwani tutakufa Kenya yetu? Sisi sio foreigner.
Tunamng'oa
Ati mimi nakonda na mtu Msudani anaishi mahali pazuri na ananona kwa nchi yetu, na mimi nateseka.
kwa nchi yetu,
Mimi sina pesa, wanaishi vizuri, wao wako na pesa zao.
haiwezekani,
Kwani hii Kenya ni ya Sudan? Hii Kenya ni ya foreigners?
haiwezekani.
Hii Kenya ni ya Wahindi? Hii Kenya ni ya Wachina? Hii Kenya ni ya wazungu? Mahali imefika, kila mtoto akule kwa mlango ya mama yao. Tutaanza na hao foreigners waende, tubaki Kenya yetu, basi kupambana na Kenya yetu.
Kila mtoto atacheza kwa mlango yao.
Hatuwezi kubali mahali imefika. Mr. Rais, hatuwezi kubali.
Hapo hatubembelezani.
Tumefika ukuta. Mahali tumefika Mr. Rais, imefika ukuta. Jitokeza bwana Rais. Rais haangamishi wa Kenya hivyo bwana Mr. Rais. Hii sio rais bwana. Rais sio hivyo bwana.
Tumbo moja hao hata kichuoyo.
Tafadhali Mr.
Nyaka election
William Ruto rais wetu, badilisha mbinu. Hiyo mbinu ni chafu.
mtapewa hata tax form.
Hautapata tax. The more unapandisha, Wakenya wanahama, wawekezaji wanahama, pesa hautakuwa nayo bwana rais.
Wakenya pia tukuwe na plan B.
Afadhali shusha bei ya vitu. Ungesema ya kwamba marriage certificate ikuwe 10,000, watu wengi wangeoa na wangetafuta marriage certificate na ungepata tax mingi. Mr. Rais, tafadhali Mr. Rais, tunakuomba sisi kama Wakenya wote, hakuna Mkalenjin, hakuna Mkikuyu ambao utaenda kukwama naye, hakuna Mkalenjin utaenda kukwama naye bwana Rais.
Mr. Kamotho. Mr. Kamotho.
Sisi ni Wakenya, mahali imefika bwana Rais, tunakuja set out, utuue wote, tuone utaongoza nani. Tunataka kutukuja wote, utuue sisi Wakenya wote, tuone utachagua huyu ni Mkale, huyu ni Mkikuyu, tuone mahali risasi itachagua huyu ni Mkalenjin, siue huyu ni.